Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tutikise kibiriti katika mambo mengine, kina mama mtikise hivyo, lakini kibiriti kisitikisike hicho kibiriti, maanake unakitikisa kibiriti ndani mle sio tatizo. Unatikisa kibiriti katika hali ya kukiwasha, tena pana petroli, utaripuka mama.
Mwanamume anaona wanawake vurugu mechi na mwanamke anaona wanaume vurugu mechi. Hebu tuweke sawa hili
Swala hilo liko ni dilema.
huku na huku eh.
Si kweli kwamba wanaume ndio chanzo cha talaka, wala si kweli kuambia wanawake ni chanzo cha talaka, kwa sababu sisi tuna tabia mbalimbali, malezi mbalimbali.
Ndio
Wako wanawake wao wanasema hasa niache, na ukimtizama pengine vyuo 8, 9, 10 kishaachwa, lakini wako wanaume vile vile wana tabia the same. Sasa kutizama kwenda moja kwa moja kuambia wanawake ndio chanzo, wanaume ndio chanzo, hiyo inakuwa hai make sense.
sense. Sawa, turudi nikulisha nyuma kidogo kule kwenye afya ya akili kule naona kumenishtua kidogo.
Ndio.
Inawezekana tunaishi katika ndoa lakini tuna matatizo hayo hatujijui.
Ndio.
Kuna uhusiano baina ya kuacha na changamoto ya afya ya akili
Tena uhusiano mkubwa sana.
ha?
Narejea, talaka hizi zilizokithiri wakati mwingine chanzo chake ni afya ya akili. Na nikisema changamoto ya afya ya akili wote wote, kwa sababu tukisema akili ina changamoto, maana yake nini?
Kwa mwanamke au mwanamume?
Akili yako inashindwa kutafakari vitu kwa kina. Akili yako inaweza kujidhibiti, inashindwa kujidhibiti wewe na hasira zako. Akili yako inashindwa kutafakari hichi nifanye, hichi nisifanye. Sasa kama akili ikishindwa kufanya kazi kwa ufanisi katika maeneo yote ya hisia, ya tabia na kufikiri, manake wewe utatoa maamuzi mabaya. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine pengine kipato tu kikashuka, ukawa una hasira ndani, ukajikuta kwamba unamwacha mtu. Wakati mwingine hofu tu na wasiwasi, ile anxiety disorder, hofu tu na wasiwasi. Wakati mwingine ukamwona mtu anazungumza na mkeo au na mumeo, kuanzia toka siku hiyo ikawa ndo kesi, yule ndo mtu wako bwana, haiwezekani, jamani, yule si yule mtu wako bwana, ukalieka rohoni lile mpaka mkaachana. Kwa hiyo changamoto hizo zipo sana kabisa, au antisocial personal disorder, yani kufanya mambo yasiyoendana na maadili, ulevi, wakati mwingine matumizi ya pombe, wakati mwingine mambo ya prostitution, ukahaba, wakati mwingine mambo ya kiajabu ajabu. Hayo yote ni sehemu ya personal disorder, maana ni tabia ambazo zinakuwa si sahihi, na kama mtu atakuwa na tabia nazo haziko sahihi, maana vile vile na afya yake ya akili inaweza ikawa shida. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kutoa. Mfano, kuna mtu yeye anaweza akapata tunasema ile delusion, eh? Delusion manake ni imani ambayo si kweli, wewe unaiamini lakini sio kweli imani ile, na ziko nyingi. Lakini moja katika hiyo imani kwa ile tunasema grandiose delusion, kwamba mimi nimemuoa tu lakini hana lolote, mwanamke gani, hana hadhi na mimi, hata kutoka hata. Sasa anayesema atajiona kama yuko sawa, lakini hii ni changamoto ya afya ya akili. Lakini vile vile unaweza ukawa na ile kutomwamini tu mtu wakati mwingine, au uko very sensitive, kitu kidogo tu mkali, mtu anaweza akasema kitu kidogo tu kakitafsiri kikubwa. Sasa hali hizi zote hazitokezei za kawaida. Na wenzangu, mtu anapojiona kwamba mimi mbona kila kati mwanamke unamtundukia talaka, mbona kila kati hana raha huyu, mbona mwanamke, manake tujitafakari na tupate ushauri na saha kwa mustakbal wa familia zetu. Na kibaya zaidi, asipokuwa mama vizuri na furaha na amani ya nafsi yake na kupata faraja kutoka kwa baba, tafsiri atawaathiri mpaka watoto wako. Kumbukeni kwamba nyinyi mpo nyinyi leo, lakini hawa watakuwa waume, watakuwa wake vile vile ulivyoenda na mama yake, ndivyo vile vile mtoto atakavyokwenda na mustakabali wake wa maisha.
Mwalimu Hassan, kabla ya kuachana kuna mambo ya kuzingatia, hili linawezekana?
Naam, nikisema
Sasa na mtu ana hasira anazingatia nini Mwalimu Hassan?
yes, yani kuachana sio jambo linalokuja hafla, eh? Kama ambavyo ninavyokuambia, kuachana kuna process, kuna hatua baada ya hatua. Kwa hiyo yes, kama tulivyosema, lakini sasa kabla hujaacha kuna maswali lazima ujiulize, mwanamke na mwanamme.
Migogoro, vurugu, ngumi, teke.
Jitizame kwanza moyo wako na upendo wa yule unayetaka kumwacha, unampenda kiasi gani? Kwa sababu unaweza ukawa na hasira kwa sababu bwana, basi nenda, talaka tatu, si mke wangu. Lakini shekhe, ushajipima moyo wako, Usione watu wanakaa na wanagombana humu, kuna mambo, na kwa taarifa tu Sheikh Salum, kuna mambo katika ndoa watu wanafanyiana hayasemeki uzuri wake, lakini ukiwa na hasira shetani anavyoupiga mwingi yote anaweka pembeni.
Siku unaenda kuparamia madirisha baadaye.
Sasa ndugu yangu, mtu yule mshaachana sasa, eh? Na pengine limama yumo umo umo ndani eda, na kuna wengine maskini kipindi kile ndo ufanisi unaongezeka, piko hina wanja
Wapo Mwalimu Hassan, hivi mpaka kuna watu leo wanaoacha wake zao wakawaacha ndani ya nyumba
Ipo hiyo.
wapo sana wakabaki ndani, wapo wachache sana. Mmegundua wanawake kuanzia miaka 20 mpaka 30 wakiachwa au lazima wapige simu kwao na waje kuchukuliwa. Lakini wanawake ambao wako karibu sana na mama zao kuliko baba, hawakai, wameachwa, wanapiga simu, mama, huo mzigo wangu ushapewa huko, sasa atakuja kuchukuliwa.
Saa 8 za usiku wanaondoka hapo hapo,
Lakini na mara nyingi wanawake wajanja wanajua baba nikimwambia hili hatokubali. Kwa hiyo mshauri wake wa halmashauri yake ya akili ni mama wakati mwingine, na pengine mama akishapokea kesi nyingi, kwa hiyo inakuwa rahisi. Mshantoa.
au mama
Kulikuwa kuna nukta muhimu naizungumza hapa, ilikuwa hii nukta gani?
au mama anaruka anasema, hilo hilo bwana, rudi kwa baba yako, mimi sitii mkono huko.
Yes. Kwa turudi kiasili hapa, lazima mtu utizame kwa namna gani unavyompenda mwenzio, vinginevyo utaumia, utagonga madirisha, vinginevyo utaumia, utajikuta unaatilika katika moyo wako hali ya kuwa tayari unampenda.
Kuna jamaa alipanga matofali kwa sababu dirisha lilikuwa juu. Alipanga matofali.
Kwa unaweza umemwacha mwenyewe ukaenda ukapiga simu saa 8 za usiku, vipi? Unasemaje bwana yeye saa 8 za usiku? Ah, nitakuulize tu watoto washakunywa chai. Shekhe, saa 8 za usiku.
Saa 8 za usiku.
Kwa hiyo huyu wanawake anakuwa kwa vile. Kwa jambo la mwanzo ni hilo. Jambo la pili, utizame dependence syndrome, kwa namna gani unavyomtegemea mwanamke yule. Kiukweli kuna wanawake majembe sana. Anaamka asubuhi, anapika, anakushughulikia wewe, nguo zako na watoto na kila kitu. Yaani mwanamume hawezi kufanya hata kitu kimoja, hawezi kufanya ndani. Anatoa huduma, lakini mwanamke anamtegemea kwa kiasi kikubwa sana, hata mali zake, hata maarifa yake. Kwa hiyo hili nalo usipolizingatia ukasema potelea pote, mwache ende, itakuja kukuumiza.
Utaumia.
Utakwenda weye.
Jambo la tatu la kuzingatia, kwa namna gani umewekeza kwa mwanamke huyu. Inawezekana umetumia muda mwingi kumsomesha, inawezekana umetumia fedha nyingi kwao, inawezekana umefanya mambo mengi makubwa makubwa, na ukitizama sababu, si sababu ya kusalitiwa, ni sababu tu ya kitotototo tu, si ya msingi sana, si kwa sababu za kwa kawiyun kubwa. Hizo tuachane nazo kwa sababu tutakuja kuzungumzia mbele, lakini sababu nyingine fikiria hilo. Na jambo jingine, tizama sasa mustakbal wa watoto wako. Watizame watu wa nyumbani kwenu sasa. Nyumbani kuna mlezi nani? Hadija. Hadija, ulezi hana. Nani? Maasha. Kwa kila ukitizama mlezi wa watoto wako humpati, lakini ukiwatizama watoto wako smart, safi, mama anajitahidi, na wewe bwana mkubwa unajitahidi, lakini sema na masema hapana, never. Kwa hapa mimi si. Kwa hiyo ni eneo lile la kuwekeza. Lakini wakati mwingine kuna investment mpaka ya uchumi. Mmeshirikiana kujenga hichi, mmefanya hichi, mmefanya hichi. Yote hayo uyatafakari. Na mwisho kabisa sasa utafakari hasara na faida. Je, huyu mimi ni mke wangu, huyu ni mume wangu, tutakapoachana na hasara gani? Nitakuwa mjane la mwanzo. Na wajane mkikaa ujane, mimi ujane siwezi, lakini nitarudi nyumbani, na nyumbani hali ngumu, itakuwaje? Lakini bwana huyu mgonjwa, akishakuniacha tumetoka mbali, ana sukari, si ndio atapata tabu huyu? Hakadha. Yote hayo utizame, lakini pia utizame faida. Sawa. Na hapa tunasema ile level of dissatisfaction, kwa sababu si kwamba mara zote mtu anapotaka kuamua kuacha au kuachwa ana hatia. Kuna watu wanakumbana mambo makubwa humu. Kwa hiyo unaweza kupima vile vile, huyu mimi nimeoa, lakini mbona na uchumi wangu unaanguka kila siku, pesa zinachukuliwa kazini huku, migogoro, fitna katika familia yangu, mbona sina raha? Kwa hapa sisemi uache, tizama tu ile level, wapi ambapo nita lose, kwa maana nitapoteza, na wapi ambapo nitafaidi zaidi. Na ukiona hasara nyingi zaidi usiache, tafuta nasaha.
Wanasema wengine
Subiri Sheikh Salum, tafuta nasaha kwa wakubwa, wazazi wake, wewe mwenyewe. Moyo wa mwanadamu unabadilika, yani mpaka ukisema mimi naacha, maana yake tayari hapo ndo umegonga.
shafanya maamuzi.
Lakini kuacha iwe long process.
Sheikh Salum, njoo lete vitu.
Wanasema wengine wanasema wanawekeza mpaka kwenye mahaba.
Sasa tena swali ndio ile ya mwanzo, eh?
Eh?
Yes, unawekeza manake katika mahaba makubwa
Yaani kuna mambo anasema hapa bila huyu mimi sitoboi,
haiendi.
Hapati wengine.
hiki mie sipati, kaekeza kwenye mahaba.
Na kwa taarifa zetu sasa, kuna wanawake maskini Mwenyezi Mungu amewajalia ni watundu mno katika ndoa zao, kimapishi, kimavazi na yasosemeka na mambo mengine na mambo mengine.
Eh.
Haya ndio ambayo yatakuja kupa trauma mwanamume ukikaa kila ukikaa ukifikiri una du pale nimepoteza. Na ubaya sasa, kata mti panda mti, unaacha eda inamaliza, chombo kinakuja kubebwa, wewe utasema peke yako.
Ndio utapokwenda daraja bovu kupanga matofali.
Kabla tumpe hongera mpiga picha wetu Sara, ulipomuuliza Mwalimu Hassan kwamba kuna wanaume hivi sasa wana baada ya kuacha mke anakaa ndani, anabaki ndani.
Anabaki ndani.
Kwa hiyo mpiga picha yetu amelifanya hilo.
Atakuja kuwa shuhuda kuna siku hapa. Maanake anaweza kuwa akakaa ndani, kuna vitu watu wa dini wanapokuwa wanavisema sana, lakini yote kwa yote hongera sana.
Mpiga picha yetu alisha. Tumpe hongera.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.